Mikavu. Kwa nini Ezekiel aliambiwa akatabirie mifupa ambayo ina nyama ikakuwe hai? Biblia inatuambia kitabu cha Ezekiel 37 kwamba na Mungu akaonyesha Ezekiel mifupa na akauliza Ezekiel, ni nini unaona? Akaambia Mungu kwamba ninaona mifupa ambayo imekauka ina nyama. Na Mungu akaambia Ezekiel, unaweza itabiria mifupa ikakuwa hai tena. Biblia ikatuambia kwamba Ezekiel akaambia Mungu, wajua wewe Bwana. Ezekiel hakujipiga kifua. Hakujipiga kifua kwamba mimi ndio niko na upako. Hakujipiga kifua akasema mimi ndio niko na anointing. Hakujipiga kifua akasema mimi ndio niko na uwezo. Aliambia Mungu kwamba wajua wewe Bwana kama hii mifupa inaweza kuwa hai tena. Lakini Biblia ikatuambia kwamba Ezekiel akaitabiria. Bwana akaambia Ezekiel, itabiria sasa. Wakati maisha yako yanaenda kinyume, unapouliza Mungu anakupatia mwelekeo. Mungu atakwambia ni kitu gani unafaa kufanya ili ukarejeshe maisha yako mahali ilikuwa imekataliwa. Huenda watu wa kwenu walikamata nyumba yako, wakakamata maisha yako. It's you utabiri maisha yako, kaambia Mungu, maisha mengi nimekaa, sio ile maisha ulinipatia, ni kama ni maisha kiwete. Leo Mungu ajua kwamba mimi nafaa kuendelea tena, na Mungu atarestore maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usiende tu kama watu wa ulimwengu. Haya, mimi namalizia hiyo. Ezekiel chapter, kuna kitabu Ezekiel chapter what? Chapter 34 verse 11. 34:11 inasema nini? Niko na vitabu tatu nusu nusu. Chapter 34:11 in the English inasema kwamba for thus saith the Lord, behold, I even I will search my sheep and seek them out. Yaani Mungu anakuambia, Ezekiel anakuambia kwamba ya Mungu anatumana kwamba kondoo zake mahali zilikuwa zimepotelea. Bwana anatutuma kwamba tukaenda tukatafute mahali zimepotelea, tukazilete kwa malisho yenye walikuwa wamekula zamani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na kondoo kwa nyumba zako, umeweka kwa lisho lako, alafu mwizi amekuja kuiba kondoo, hata zile ziko kwa nyumba utaziwacha kwa sababu ziko safe, uende utafute ile kondoo iliyoibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uende kwa boma lenu kuna watu wamekaa vizuri sana kukuliko, lakini wanashindwa ni kitu gani ilifanyika kwa maisha yetu, kwa sababu hao ndugu zangu wanakaa vizuri, ni mimi tu na mama yangu ambaye tunateseka. Huenda kuna mtu aliiba nyota yenu, huenda kuna mtu aliingilia katika maisha yenu ili mkakae kulingana na vile mnakaa. But Mungu anasema ya kwamba nitaenda kuleta watu wangu mahali walikuwa wamepotelea, wakakuja kwa shamba lao, wakakuja kwa nyumba zao, ili wakakae na watu wao. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Nani amepata hiyo ujumbe? Namalizia. Muda umepata Ezekiel 34 wenye uko na Kiswahili. Unajua mimi Kiswahili sijuangi kusoma. Ndio unaona niko na Kiingereza. Kiswahili kisoma hapa utaona soma Kiluhya. Sasa mimi sijui. Kuongea ninajua lakini kusoma hii. Nilipata E. E minus kwa Kiswahili. E minus E. Kiingereza nilipata B plus. Unajua sisi tunaenda machua, tuendi machini. Eh. Ndio unaona hii Biblia zangu zote ni Kiingereza. Hakuna Biblia niko na hii ya Kiingereza. Na hii ni Kiingereza. Niko na Biblia tatu na zote za Kiingereza. Hata nilinunua Kiswahili nilinunua iko hapa. Maji kamwagika ndani, sio toka hapo kwa hata ifunguki. Haya, mtu anisomee sasa hapo.
Ezekieli 34
Na ile kwa 11 Biblia inasema nini?
yasema, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na
Yes. Maana Bwana Mungu anasema hivi. Tazama mimi mwenyewe, eh? Nitatafuta kondoo. Sasa Mungu mwenyewe anaambia Ezekieli kwamba tazama mimi mwenyewe ninaenda kutafuta kondoo zangu ambazo zimepotea. Huenda wewe umepotea katika anga ya Mungu. Mungu leo anakutafuta. Chochote imepotea leo anakutafuta. Haijalishi umepita maisha gani, haijalishi foundation ya kwenu, foundation ya Mungu leo inakukujia. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Because God is now giving you direction. Wakati Eliya Ezekieli alikuwa anapiga Mungu, alikuwa anatabiria mambo ya watu, Mungu akampatia ujumbe. Hata wewe leo endelea tu, mtumishi wa Mungu.
Kuwaulizia kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile atapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika.
Hey. Eh. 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 Yaani mahali mliwekwa, mahali watu wa ukoo waliowekwa, ukachukua baba yenu ukaweka mahali hapo, ndio naenda kurejesha kila kitu. Huenda mambo yenu inafanyika, ndio mnarudi kwa laini ya Mungu. Huenda mambo yenu iliharibika, ndio mnatoka kwa laini ya Mungu. Huenda watu wa kwenu waliwakataa, ndio mnarudi toka kwa laini ya Mungu. Bwana ametumana chochote ambaye ilikuwa imekamata, chochote ilikuwa imeondoa, hiyo ndio inaondolewa kwanza, ndio mkarejewe. Lazima tukaondoe ile kitu imeshika maisha yako.
Ile kitu imeshika mateka ambayo mmepotea, ili Roho Bwana akawarejeshe mahali penye mnakaa, sio penye mlikuwa umeambiwa. Unaishi maisha sio yako, unakaa ndoa sio yako, unakaa maisha sio yako, unafanya biashara sio yako, hiyo yote inakuja. Roho Bwana anafanya zote. Biblia ikaniambia anarejesha, anarejesha. Haijalishi ni wapi uliondoka, haijalishi ni wapi walikukataa, labda hapa penye uko ndio kuna shida. Unajua unaweza kwamba ni nyumbani, kumbe penye huu. Haya, endelea tu hapo, tunataka kuruka hiyo. Malizia tu mtumishi hapo.
13 yasema, nami nitawatoa katika watu wa mataifa.
Nasema nini? Nitawatoa kwa wale watu wa mataifa. Watu wa mataifa ni watu wenye wako na wivu kwa maisha yako. Watu wa mataifa ni wenye wataki uendelee. Watu wa mataifa ni wenye wataki ukae na raha. Watu wa mataifa wataki ukae na ndoa nzuri. Watu wa mataifa wataki kufanya kazi ya Mungu, maana umejaa wivu. Hiyo roho ya wivu ya kukataa nyumba yako, ya kukataa kazi yako, ya kukupiga vita, ya kusema utaendelea. Hiyo ni watu wa mataifa. Lazima tuondoe mbele yako ili ukakae na uhuru. Hatuwezi kaa tukifungwa na watu, no. Ati mimi nimekaa hivi ati nimefungwa. Nani aliona polisi akifunga mchenzi hapo down? Hivyo ndio shetani anafunganga mtu. Yaani ukitaka kufunga lazima anakuja pole pole, anakuwa kama rafiki, anakutime. Unajua polisi ni werevu, anataimu mtu kwanza. Yaani unafanya fanya zako lakini amekaa hivi anakuangalia. Wakati anakukamata hivi, anakuweka pia. Shetani hivi ndio anafanya. Shetani anaangalianga wewe. Siku yenye utakasirika tu mzee. Anachukua anakuweka huko. Sasa tunafaa tuangalie ni wapi penye tuko. Wacha tuache hapo. Fungulie kitabu ya Marka. Nataka kwenda sana. Chapter 11. Inamalizia. Hiyo ni ukitaka kitabu utaiombea mpaka umalize huko chini. Marka 11.
Kitabu cha Marko mlango wa 11.
11. Biblia inasema ni kuachia penyewe.
Hata walipokaribia Yerusalemu,
Biblia ikatuambia kwamba alipokaribia Yerusalemu. Yerusalemu ni mji ambaye ilikuwa inapendezwa na Yesu, alikuwa anatembea kila wakati akifanya huduma. Biblia ikaniambia kwamba Yerusalemu huko ndio ukuta ilikuwa imeporomoka na Yesu akatabiri ataijenga kwa siku 3. Ndio ufufuo wake wa Yesu Kristo, si ndio? Haya, tusomee sasa.
Karibu na Bethfage na Bethania, kukabili mlima wa Mizeituni,
Mzeituni ndio Mount Olive.
aliwatuma wawili katika wanafunzi wake.
Yaani akatuma.